Ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa ya Alute Online Media. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tarehe 26 Mei ya mwaka 1973 usiku katika hospitali ya Ocean Road, Dar es Salaam, ilikuwa ni furaha kwa Bi Khadija Mwalimu na mume wake Bwana Said Jafo baada ya kupata mtoto wa kwanza katika familia yao, kwani ilikuwa ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndipo akampa jina la Suleiman, nyakati hizo akiwa wanaishi pale wilaya ya Temeke Kasorobo. Mnamo mwaka 1984 alianza elimu yake ya msingi akiwa na umri wa miaka 11 katika shule ya Kwala wilaya ya Kisarawe mpaka mwaka 1990 kwa mwaka huo, ambapo alibahatika kufaulu peke yake katika shule yao kwa mwaka huo na kujiunga na elimu ya sekondari Maneromango mnamo mwaka 1991 mpaka mwaka 1994. Haikuwa rahisi kwake. Yeye alihitimu na kuweza kupata daraja la kwanza. Nyota njema huonekana asubuhi. Alichaguliwa kidato cha tano na cha sita katika shule ya Minaki iliyopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani aliposoma michipuo wa sayansi mnamo mwaka 1995 mpaka mwaka 1997. Ndipo akahitimu vizuri na kujiunga na masomo ya elimu ya juu katika chuo kikuu cha Sokoine SUA mkoani Morogoro. Awali aliajiriwa kama afisa kilimo wa kata katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe na kudumu kwa nafasi hiyo kwa muda mfupi, ndipo akapata ajira ya pili kama meneja wa mradi wa wilaya shirika la kimataifa la Plan International kwa muda wa miaka 5. Mwaka 2008 alifanikiwa kuanzisha taasisi yake ya Jafo Foundation ili kuendeleza vijana kielimu na kulenga idadi kubwa ya watoto ambao wamekwama kimasomo kwa sababu ya vikwazo vya kiuchumi katika familia zao. Taasisi hii ilisaidia zaidi ya vijana 200 kuendelea na masomo ya sekondari na vyuo vikuu na vyuo vya ufundi mbalimbali. Mwaka 2010 Suleiman Jafo rasmi alijitumbukiza katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge wa jimbo la Kisarawe kupitia Chama cha Mapinduzi na kufanikiwa kushinda kwa kishindo na kuangusha wapinzani wake na kufanikiwa kuwa mbunge kwa mara ya kwanza. Mwaka huo huo alichaguliwa kuwa mbunge katika bunge la SADC na pia kuhitimu shahada ya pili ya uchumi wa maendeleo ya jamii katika chuo cha Southern New Hampshire. Mwaka 2015 alitetea tena nafasi yake ya ubunge na ndipo mwaka 2016 aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli akamchagua kuwa naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Kujituma, kuipenda kazi yake na uaminifu wa hali ya juu ndio kitu pekee kilichofanya kila siku azidi kuwa wa thamani na hitajio mbele ya Watanzania walio wengi na serikali kwa ujumla. Oktoba 2017 rasmi aliteuliwa kuwa waziri wa TAMISEMI ambapo alitumikia nafasi hiyo mpaka 31 Machi 2021 ndipo aliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa Wizara ya Ofisi Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Huyo ndiye Suleiman Said Jafo, mbunge na waziri, muhitimu wa udaktari PhD, kipenzi cha wanakisarawe ambaye amefanikisha ujenzi wa madarasa ya shule ya Chang'ombe A na Mboga, vile vile anawezesha ujenzi wa barabara pamoja na kuboresha huduma za afya. Mwandalizi wa makala hii ni Salimu Alute, msimulizi wako ni Shinuna Muhammad, na pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Alute Online Media, like na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.